Right, mzee wa kazi hapa akijitazamia vuta polepole na taratibu, akiwa hapa na marafiki zake, anakuambia yuko fiti, yuko sawa. Basi usije ukasahau, anapenda marafiki, mtazama grupu nzima. Aya, iko pale, yeye ni kucheka. Hebu mtazame aki huyo. Nakuambia hapa akiwa mahali matembezi, nakuambia mtazame, ana familia yake karibu yote. Mambo matamu na watoto wake wakiwa makuzo. Mambo mazuri tena zaidi bro. Pia ashikilia simu pale. Ndio hawa mtoto wake akiwa katikati. Walala, yuko seti, yuko fiti, yuko sawa. Wa, wa, wa. Ona we ndugu kana leri, mambo mazuri tena zaidi. Akitembeza watoto wake kidogo ya mpaka ingine akiwa janta mzee wa kazi, nakwambia hapa ni mahali alikuwa na connect ya customer wake gasi mambo hii. Kurelax nako kanisani hana mambo mingi, nakwambia mtazame mzee wa kazi huyo. Akiwa na marafiki yake, yeye kazi tu, kazi yake ni kufurahia tu. Hapa nasema kwa hakika, kwa heshima. Haya, akiwa mzima kwa janta. Mtazame mzorole we akiwa mtaani, mzee wa kazi huyo. Haya, cheki bado, hii ni kama kumbukumbu cha marafiki wake. Akiwa kuambia, ndiye huyo akiwa ameshikilia kikosi kizima. Mtazame ewe, mtazame akiwa kijana barubaru hapo. We mpenzi. Awacha kutufurahisha, manake mamake mzazi Gawari kuja kumwacha, anasema namna gani? Mwenyezi Mungu amlaze pazuri peponi. Cheki, wajua hajazoea kushikiwa microphone, wazazi wake wa in row. Mambo mazuri tena zaidi. Huyu naye pia usije kasahau, ndiye alikuwa bishop na aliweza Anatuambia namna gani?
Na niko na furaha hivi. Imagine nikiwa Afrika, Afrika zangu nimepitana na neno inanipatia support.
Twende kazi.
Do you know? Do you know? Hata neno linakataana na mtu ambaye ni mdhaifu, mtu ambaye hataki kazi, mtu ambaye anaitagwa nini ile kikuta kinaitagwa nini na Kiswahili sijui. Inakataana na yeye. Imagine nimepitana na Bible, ukienda usome Proverbs 20 verse 13, ati usipende usingizi. Ona, wacha kuniangalia ndivyo ilivyo. Imeandikwa hivyo. Ukipenda usingizi, inasema utakuja kuwa maskini. Do you love maskini? Anyway, ni kuguza tu nilikuwa naguza. Hebu tuongeeni sasa without joking. Do you know sometimes ni sisi tunafanyaga tukae maskini? Have you ever realized that? Huku ulimwengu huu wote ama nchini yetu haujafungiwa mlango wowote wa kutumia. Yani, what am I trying to say? Jaribu uwezekanavyo, no matter whether you have learned or not. By the way, kupiga hesabu, hata mambo zingine tunafanyaga shuleni hazisaidiagi. Ni akili zetu tuliweza kufuganisha mpaka tukawa hatufikirii. Hii inakuwaga tu, mambo nyingi tunasomaga shuleni inakuwaga tu ya ku, hata naona ni ya waste of time. Hai. Sasa mi najua kama kazi yangu inahitajiki tu mahesabu tu. Then naanza kusema ati nani anafanyaga vizuri sababu alisoma sana. Anga sijui nini. Masomo mingi hata hatutumiangi kwa life. We, hebu amuka, wachana na hao. Wake up and work, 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 work. Hakuna siku utakuja uawe na kufanya kazi. Do you know you can do better than what you are doing? Hey, sijui kama ni vile hamtaki ku, oi, wacha niwaambie.